Alright, karibuni sana na kama mnavyotazama hivi leo tunakuja moja kwa moja kutoka hapa City Mortuary ambapo tumeungana na familia moja. Si familia moja, ni familia kadhaa ziko hapa ambao wana malalamishi kuwa wapendwa wao waliweza kuuliwa na ilhali ni kama wiki 2 hivi, na wamekuwa wakizungushwa tu na serikali, hawaelewi kitu gani kinaelewa, na wangetaka maybe wana malalamishi yao, maybe ndio maana tuko hapa, tunataka waongee moja kwa moja tuweze kusikia malalamishi yao. Maybe tuongee na jamaa mmoja ako hapa, tuambie ni nani na maybe aweze kutuelezea zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Mark Said Omar, natoka Bungoma County, Webuye East, Maraka Ward. Sasa wapendwa wetu waliuawa tukiwa kwa msafara wa kuelekea kazini huko Mandera, wakapigwa marisasi. I have lost two brothers of Collins Evans Simiyu and Bernard Masika. All of them coming from Bungoma County, Webuye East, Maraka Ward. So they have been kept in city mortuary for now it is 5 days. We are now demanding for postmortem to be done so that we can take our bodies to our county. So I'm urging all the leaders from Bungoma County for assistance, to assist us for the postmortem to be done and transport the bodies to our county for burial.
Hawa ndugu zako wako na umri gani?
Bernard Masika, he is 30, 43 years old, and Evans Simiyu, 32 years old. All were working in Mandera County.
Sijui maybe unaweza tuelezea ni kazi gani walikuwa wanafanya, alafu penye walikuwa wanaenda huko kazi, kulingana na information umetupea, utuelezee ni kazi gani wanafanya na penye hasa waliuawa.
Hao walikuwa helper, wanafanya kazi ya mining kwa quarry. Sasa walikuwa kwa msafara kwa gari, tukielekea kazini, their vehicle was hijacked na wakuwa shot to death. Sasa vile walikufa, serikali ilikuja baadaye ika collect miili tukapeleka mortuary Mandera Referral Teaching Mortuary. From there they were referred to be taken to Nairobi. Sasa walituma Kenya Air Force, wakakuja tukabeba mwili tukaleta hapa Moi Air Base. From there they were kept in the ambulance, transported to City Mortuary. From there wakatuambia ati for postmortem itafanyiwa huku, but hatuoni chochote chenye kinaendelea. Mara hivi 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 wanatuzungusha hapa na pale, na sisi tunatoka Bungoma, hatuna namna yoyote. Tumetumia all our resources, lakini hatuoni serikali ikitusaidia. Mara wanatutwist, enda anti-terror unit, mara sijifanya hivi, mara hivi, na masiku zinasonga na watu wanaongojea to be buried ili shughuli zingine ziendelee. Sasa tunaomba serikali, His Excellency the President, please assist us. We are urging all the leaders from Nairobi County, Honorable Sakaja and his colleagues, please style up and assist us. It is so painful. We have lost our brothers wote wawili at the same time. Ni uchungu sana, tunalia sana.
Pole sana. Unaweza tuelezea maybe hiyo gari yenye ilikuwa hijacked, yenye maybe walikuwa ndani, ilikuwa na watu wangapi? Kama ni wote waliuawa ama kuna watu walibakia ama kulikuwa aje? Hiyo gari ilikuwa gari gani na ilikuwa inabeba watu wangapi?
Ilikuwa Nissan, ilikuwa inabeba around 21 people. Sasa wakati ya ambush wengine walitoroka na five were shot dead. Watano wakakufa papo hapo, ndio wako City Mortuary wanangojea postmortem to be done. Lakini mara daktari sijui ako Chiromo, mara ako wapi, hatuna uhakika. Wanatuchallenge tu mara ofisi hii, ofisi hii, ofisi hii, na masiku zinasonga. We demand for justice.
Maybe unaweza tuelezea au wapendwa wako ripoti ya kifo chao ilikufikia na njia gani?
Ah, nilikuwa kwa hiyo msafara lakini sisi tulikuwa nyuma. The vehicle was in front of us. Once it was hijacked, sisi tukarudi, yetu ikapinduka tukarudi. Ikapiga U-turn. Sasa wakati turudi tukaenda tukangojea for security agency to come. Once they came, tukaandamana nao mpaka penye scene ilikuwa, ndio tukapata kufikia hapo watu watano wameuawa. Kuangalia kati yao two of my brothers were shot dead.
Na maybe kwa sababu umekuwa pale pande ya Mandera, umekuwa pale kwa muda gani, na hii ndio ilikuwa tukio la kwanza ama ishai happen tena?
Hii ni mara ya kwanza sijawahi ona hiyo. Nimekuwa for 5 years tukifanya kazi vizuri, hatujawahi ona machafuko kama haya.
Kazi ilikuwa tu ni ya Kware.
Kazi ni ya quarry tangu mimi niende Mandera, nimefanya kazi ya quarry for 5 good years. Nilikuwa nalisha familia yangu, watoto wanasoma, kila kitu inaendelea vizuri. Hatujaona mambo mbaya, hatujaona lolote mbaya kulingana na kazi hiyo.
Maybe unaweza tufahamisha kutoka mahali Kware iko na mahali mlikuwa mnaenda, ama maybe ni mahali mnaishi ndio mlikuwa mnaelekea, na distance iko namna gani?
Tulikuwa tunaelekea kazini. It was in the morning.
Okay.
Sasa tulikuwa tumepanda gari tunaelekea kazini. We were just on the way some few kilometers tufike kazini. Hata si hayo, tulikuwa tu mbali na kazi. Tulikuwa tumekaribia tu kazini, kumbe wahalifu walikuwa huko ndani. Yes.
Okay. Maybe tutaendelea hivyo na maybe tuweze kuongea na mtu mwingine maybe kati ya wale wako na familia ama maybe kati ya wale walikuwa wanafanya kazi kule, mmoja mwenye ukaribu. Maybe tufahamishe kwa majina yako, tuambie wewe ni nani na tuendelee tuweze kusikia kutoka kwako.
Kwa majina naitwa John,
John.
John Kinyanjui.
John Kinyanjui. John Kinyanjui unatoka pande gani?
Natoka Juja, ndi pande ya Thika.
Mhm. Wewe ulikuwa pale ama ni familia yenu, ni mko na jamaa hapa?
Ni ndugu yangu, my brother.
Ha? Your brother. Wewe ulikuwa unafanya kazi Mandera na brother yako ama yeye ndo alikuwa huko peke yake?
Hata mimi nilikuwa nafanya kazi huko na yeye alikuwa anakaa anafanya huko. Sasa wakati hii kitendo ilifanyika, walikuwa kwa matatu, wamebodi matatu akienda kazi. Na matatu ni mingi juu kila mtu anaenda na yake. Sasa walikuwa mbele yetu. Wakati walienda, tukasikia wameshambuliwa huko mbele, wamehijackiwa, kwa sababu tuliona watu wanakuja bio wakituambia tusimame. Basi tukasimama, wakatuambia huko mbele ni kubaya, tukapindua gari tukarudi. Sasa wakati tulifika kwa kijiji tukasikia kuna watu wamepigwa risasi. Tukakaa hapo kwa kijiji kidogo, ndio serikali nayo ikakuja, wakaingia. Sasa kwenda kuokota ile miili, ndio nikapata hata brother yangu hapo hapo,
Brother yako mkubwa mdogo?
yule mkubwa.
Kwa sababu mliweza kutazama ile mili. Ile mili ilikuwa imeuliwa kwa njia gani?
Ile miili ilikuwa imepigwa risasi yote, hakuna mtu alikuwa amekatakatwa, risasi tu peke yake.
Kukatakatwa ama ni risasi zote? Kuna wale maybe waliumia ama walikufa hapo hapo.
Kuna wengine waliumia, kama mmoja tulikuja na yeye wakati tulileta miili hapa, akapelekwa hapa Memorial, hata saa hii ako hapo. Yeye aliumia mguu na mkono, lakini ni risasi alipigwa, sio kuanguka.
Maybe wakishuhudia kuna vile wanaweza sema maybe wale wenye kusababisha haya mambo maybe walikuwa kuna kitu chochote waliwaambia ama wanaulizana nini?
Sasa kwa kushuhudia, siwezi kuambia chenye wanauliza, juu huwezi jua ile kitu walitoka anataka, kwa sababu walisimamisha gari. Wenye walipata nafasi ya kutoroka wakatoroka, wenye hawakupata nafasi ndio waliuawa.
Hii gari yenye watu waliuawa ndani ilikuwa wote ni wafanyikazi wa Kware ama ilikuwa tu ni matatu, kila mtu kuna mpenye anaenda kazi?
Wote ni wafanyikazi wa Kwale, kwa sababu wanabodi matatu wakiwa pamoja, inawapeleka alafu jioni inawarudisha nyumbani.
Ehe. Ehe. Na wakati mko huko Mandera mnaishi area moja ama kila mtu anaishi mahali tofauti, mnakuja mnapatana mahali?
Sasa kwa kazi ndio tunafanya pamoja, lakini kuishi kila mtu anaishi kwa nyumba yake.
Ehe. Lakini ni the same area.
Ni town kubwa, town ya Mandera ni kubwa.
Oh. Okay.
Sasa wewe unasema ulikuwa kwa ile matatu ilikuwa nyuma, hauko kwa ile matatu yenye ilisambuliwa. Okay.
Nilikuwa nyuma.
Oh.
Sasa sikufika pahali hiyo kitendo ilifanyika.
Mm. Na wewe kutoka pale Mandera kurudi hapa mmerudi kivipi?
Lakini tumekuja na ile ndege ile imesafirisha hiyo miili, tukaleta mpaka hapa Moi Air Base. Kutoka hapo tukachukua miili tukaleta hapa City Mortuary. Kuleta hapa tukaambiwa kesho yake tunafanyiwa postmortem. Sisi tukakuja kesho yake. Kesho yake tukaambiwa tukuje kesho kutwa. Tena tukakuja. Sasa leo ndio tena tulikuwa tumeambiwa tukuje na tukakuja. Asubuhi tukaambiwa miili itafanywa postmortem saa 7. Tukangojea mpaka saa 7. Mpaka saa hii hatujaona dalili. Saa hii ni masaa ya jioni sasa.
Yeah.
Na tena tunataka tena turudi manyumbani na tuko na mafamilia. Sasa sisi tunaomba tu kama kunawezekana tupewe miili yetu twende tushike. Sisi hatuna haja na postmortem. Hakuna kitu tunafanyia miili. Bora tumejua mwili mtu wetu amekufa. Tunataka twende tushike. Tuache kusumbuliwa tukikaa hapa. Juu tunapotezewa muda wetu. Na sisi tunajitegemea, hakuna mtu anatuandika ati tunaenda kutafuta mshahara hapo. Sasa tukikaa hapa tunapoteza muda.
Maybe nikuulize tu swali moja kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa mkifanya kazi pale maeneo ya Mandera. Security iko namna gani huko?
Security iko sawa kabisa. Vile tu unaona huwezi jua accident itatokea wapi. Inatokea tu safari moja.
Hata gari si unaonanga ikienda unaona inatoboka mguu. Hiyo ni accident tu ilitokea. Juu tunaendaga tunapitanga tu hiyo barabara kila siku.
Na kwa ule muda umekuwa pale, umekuwa kwa muda gani?
Huko nimekaa kwa muda wa miaka 10.
Miaka 10. Na jambo kama hili halijaitendeka.
Mimi sijaiona kama hii inatendekanga anyway, lakini sikuangi karibu. Sasa hii ndio imenikaribia juu ni brother yangu.
Pole sana.
Pole sana.
Tunaweza ongea na mwingine labda mwenye familia, family member ako hapa City Mortuary, alafu tukiendelea.
Watu walikuweko?
Nikuweko eh.
Oh. Tuambie kwanza tu kwa majina.
Mimi naitwa Patrick Kirao kutoka Meru County, Tigania West, pandi ya Zona. Hii ni mkaaji wa Mandera.
Umekuwa pale kwa muda gani?
Kwa miaka 13 niko Mandera.
13.
13.
Familia yako iko pale ama iko huko?
Familia yangu iko Meru.
Iko Meru.
Iko Meru.
Sasa hii siku ulikuwa wapi wewe? Hii mambo ikiendelea.
Hiyo mambo ikiendelea, mimi nilikuwa kwa gari yenye ilikuwa nyuma. Sasa hiyo wakati tulikutana na magari juu iko zingine zilikuwa mbele yetu, zikipinduka hata yetu ndio ilipinduka tukarudi.
Wewe ni kuna mtu wako wa familia amekuzwa pale?
Iko kijana dada yangu ndiye amekufia kwa hiyo kitendo.
Mlikuwa mnafanya kazi naye?
Tulikuwa tunafanya kazi na yeye.
Bado kazi ya Kware bado?
Kazi ya Kware bado.
Okay. So yeye alikufa hapo hapo ama
Huyu alikufa hapo hapo ndio tulikuta watu wote tu wakiwa hapo maiti nne.
walikuwa wamepigwa risasi walibaki pale?
Walibaki hapo tu wote wakiwa hapo tu mahali moja.
Wenye kuwaua kuna vitu waliweza kuchukua, maybe vitu kama simu ama pesa ama kitu yote?
Walienda, hakuna mwenye alibaki na simu na kitambulisho. Kitambulisho na simu zilienda.
Waliwapora na wakabeba wali.
Walibeba. Waliwaitisha kwanza. Wakaenda nyumbani.
Risasi walikuwa wamepigwa pande gani ya mwili kama mlivyoangalia, na walikuwa wamepigwa risasi kama ngapi?
Mwenye alikuwa na risasi kidogo ni sita. Kama hiyo kijana dada yangu ndiye alikuwa amepigwa kidogo sita.
Pole. Na ni sawa, mliweza kuchukua ile mili. Sasa nyinyi mliweza kuchukua hatua gani? Mlienda kuita polisi ama nyinyi wenyewe ndio mlichukulia mili?
Kuona hiyo mili kwanza, hiyo kitendo kutendeka, unajua kwa hiyo grupu ya Kware tunakuanga na shaman. Shaman ndiye alipigia chifu ni simu, chifu akawa ni mteja. Sasa yeye ndiye alifika huko akapigia county commander. Sasa county commander akachukua jukumu mpaka serikali ikakuja.
Hapo karibu hakuna polisi yeyote, hakuna police station
Iko NPR kwa hiyo kijiji kwa karibu hapo mahali tunaingilia.
na hakuna hatua yoyote walikuwa wameweza kuchukua.
Walichukua wakati walisikia kitendo imetendeka, hao ndio walitangulia kuingia kwanza miguu. Hata serikali wakati iliingia iliwakuta huko.
Mliwezaje kudhibitisha ni kina nani wameweza kufanya yale mauaji?
Hatukuweza.
So mpaka kwa sasa hamjajua ni nani walifanya mauaji.
Hatujajua.
Mauaji maybe yalifanyika masaa ya saa ngapi hivi?
Masaa saa 1 asubuhi.
Asubuhi. Okay.
Oh, pole sana. Maybe tuko na msemaji mwingine hapa. Kuna mzee tuko na
Na mtazamaji, kama hivyo unavyoona, hao wote ni familia ya watu ambao waliuawa, na hapa penye tumesimama ni nje ya lango la City Mortuary, na ndio maana tumekuja hapa sababu wanasema kwamba wamekuwa wakizungushwa kutoka wakati ule mili ililetwa hapa, wamekuwa wakizungushwa sana na wanaomba serikali ikuwe ikiwasaidia. Kwa hivyo hao wote tunaozungumza nao ni familia ya waliopoteza uhai wao. Ya mwingine maybe anaweza tuongelesha kidogo tukiendelea. Tuambie majina yako alafu tuambie unakaa wapi.
umetoka kaunti gani?
Kwa majina anajulikana kama Kevin Wanami Sakasa. Mimi natoka Bungoma County, Webuye West. Hao wenye wapendwa wenye wamepotea, hao ni mabradha zangu. Mimi place nakaa kule Kiambu. So wakati nilipokea simu kwamba mabradha zangu wameuawa kule Garissa, nilihuzunika na nikashtuka sana. Nimechukua jukumu ya kukuja hapa wakati nilisikia mili zao zimefika hapa City Mortuary. Imekuwa siku ya Jumatano nikakuja hapa. Nilitaka wafanyie postmortem on Wednesday, haikuwezekana. Tukaambiwa tukuje on Friday. Sisi tumeraukia hapa saa 1, tumekuwa hapa. Wakati tumeanza shughuli za kutafuta madaktari, Sijui daktari anajikoroka, sijui hataki kukuja kufanya postmortem. Sasa tumeshindwa. Viongozi wetu wenye tulipiga kura tukawachagua wametusaidia, mili zimetoka mbali zimekuja hapa, lakini hawataki kuingilia kati waone hizo mili wakati zimefika huku zinaendelea aje. Mimi naomba serikali, Mheshimiwa Sakaja, mahali huko, wewe uko karibu hapa, kimbia ukuje uangalie, sisi tuko tunaumia juu hii barabara inataka pesa, mahali tunaenda ni pesa. Sasa tumeshindwa, wapendwa wetu watafika aje Bungoma County? Mr. Wetangula, mahali huko tunataka ukuje kwa hospitali hapa City Mortuary. Sisi tunaumia juu wakati tulipiga kura tukijua kwamba nyinyi ndio viongozi mtatusaidia sisi. Sasa hizi tukisimama tukiulia hivi vile tunalia, boma moja imepoteza wapendwa wawili, tunaumia. Tunaomba mkaweze kufika mahali tuko na muweze kutusaidia.
Umetuelezea hii information, maybe ikikufikia ulikuwa upande gani na ulijua aje ni one of your family members mwenye amekufia hapo?
Mimi hiyo siku ya Jumatano nilikuwa nimeingia kazini kama kawaida, lakini wakati before nianze kazi nikapata simu kutoka nyumbani, nikaulizwa wewe uko na simu ya mtandao, umeenda kwa mtandao umeona kitu yenye imehappen? Nikasema hapana. Wakati niliambia mama wacha nikate simu niangalie, kuangalia kwa mtandao hivi, kaona ndugu yangu mmoja amelala, alipigwa marisasi ya mkongo na akapeleka hii mkono yake kushika mahali penye amepigwa marisasi. Sasa yeye alikufa hivyo kama amelala. Na nikapigia mama simu nikamwambia, mama, nimepitisha nimepata Evans amekufa. Sasa sijajua kina nani wenye wako in charge na hizi mili. Wacha niendelee kungoja nione nikipata habari yoyote mimi nitawafahamisha. Yeah.
Na sasa hivyo ndio ulikuja mkapatana na hizi familia zingine hapa.
Sasa hivyo ndio nilikuja nikapata hii familia imeletwa hapa na pamoja na huyu ndugu yangu mwenye ameongea hapa. Sasa mimi nikawajoin. Tukaanza sasa mipangilio za kutaka tujue vile wanaweza kufanyia mili zetu postmortem. Juu ndugu yangu mmoja alipigwa marisasi zaidi ya 15. Hii kifua yake ukimwangalia kila mahali ni mashimo. Ukiangalia hii uso, yaani kila mahali tuna ni alama za marisasi. Sasa sisi tumekuja hapa vile tuliambiwa tukuje wafanyie mili postmortem, hatujaona dalili yoyote, na tuliambiwa asubuhi tungoje mpaka saa 7. Saa hizi ni saa 11 inaelekea na nusu, daktari hajakuja.
Venye mmeweza kutembea hapa City Mortuary, mmeruhusiwa kuona mili ama bado?
Tumeruhusiwa kuona mili iko tu hali mzuri, mahali imewekwa wanaendelea kuitengeneza iko sawa, lakini sasa shida ni tulitaka wafanyie postmortem ama ipasuliwe tuangalie kama marisasi zilibaki ndani waisitoe, na kama hawana uwezo tena sisi tupewe mili tuende nazo.
Iko hali gani?
Sisi tumechoka, yeah.
Okay, maybe tutaweza kupata maybe jamaa maybe wa mwisho ama mwingine, maybe atuelezee.
Majina langu yote naitwa Patrick Njoroge Kanoni kutoka Gatundu North.
Sauti kidogo.
Kutoka Gatundu North.
Yeah.
Hapa nimekuja juu ya ndugu yangu Steven Mambo. Sisi nilisikia simu nikiwa nyumbani, sikia Mandera kumepigwa. Kabla nimepiga simu huko nikasikia hata ndugu yangu mwenyewe alipigiwa huko. Sasa nikasikia wameletwa City Mortuary kwa ndege ya majeshi huko. Sasa mimi nikachukua jukumu ya kuja huku City Mortuary. Tangu siku tulikuja siku ya kulikuwa sijui Jumanne, na tangu leo hatujaruhusiwa kuenda kuweka hiyo miili mzuri. Sasa nilikuwa nauliza tutakaa hapa hadi siku gani ndio tufaidike kwenda kuizika hiyo mwili?
Huyo brother yako anaweza alienda huko mwaka gani maybe?
Huyo brother yangu amekaa huko kama miaka 10 hivi. Amekuwa na watoto huko Na sasa saa hii hata watoto yake hawajakuwa, ni wadogo sana, ni wasaga sana.
Familia yake iko huko ama iko huku Gatundu?
Familia yake iko Nyeri.
Oh, Nyeri.
Nyeri.
Okay.
Lakini saa hii brother yangu tunataka kwenda kumzika huko Gatundu, hali inaitwa Gorongo. Ndio sasa tunauliza hata ule mbunge wa kwetu anaitwa Njoroge Kururia hawezi saidia sisi hata kidogo, hata tuendelee tu ili tufainike kuenda kumzika huyo ndugu yangu huko. Yeah.
Okay, pole sana. Labda
A lady, maybe unaweza ongea.
then tuongee na mzee yako hapa.
Yeah.
Kwa majina naitwa Edith. Mwenye amekufa ni anko yangu, brother ya mamangu. Ni huzuni sana, tumekuwa tukikuja hapa kutoka juzi tukiambiwa kujeni kesho, kujeni kesho, kujeni kesho, na hakuna usaidizi ambayo tunapata. Tulikuwa tunauliza kama tunaweza pewa mwili yetu twende tukaweze kutayarisha mazishi. Yeah.
Aha, umesema ni anko yako, ni brother ya mamako?
Yeah, ni brother ya mamangu.
Aha.
Yeah.
Sasa wamewaelezea ni hatua gani wamekuwa wakichukua so far kutoka wakati mili ililetwa hapa?
Ya kwanza tulipokuja kupokea mili walisema tukuje kesho postmortem. Tukakuja na walifanya kutoa tu risasi tena, wakatuambia tukuje leo tena. Leo hakuna kitu yoyote tumeambiwa, tunagoja daktari, tunagoja daktari, daktari afiki. Yeah.
Walikuwa wamewaambia maybe wakishafanya postmortem ni muda gani watawapatia miili ili muende mkazike?
Sisi vile tulikuwa tunajua kulingana na ile siku tulipokea miili zetu, tulikuwa tunajua kesho tunakuja tufanyiwe postmortem, tuchukue mwili yetu tuipeleke mahali tutakuwa karibu na nyumbani. Yeah.
Okay. Thank you very much.
Welcome.
Labda
Tuongee na mzee hapa ndio aweze kutuelezea hali imekuwa namna gani. Mmeweza kutembea hapa City Mortuary, hali iko namna gani?
Yes.
Na first of all tufahamishe wewe ni nani?
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa John Maina Ruguru. Mimi ni rafiki wa hizi familia. Hebu niseme tulipojulishwa kuhusu haya mambo, tulikuwa katika shughuli zetu za kawaida. Ilikuwa masaa ya mchana kitu saa 4. Na tulipokuja hapa City Mortuary in the evening, first of all tulikuwa tumeambiwa mili inakuja Chiromo. Tukakaa Chiromo at around 8 in the evening, we were called, tukaambiwa amebadilisha mili inakuja hapa City Mortuary. Sisi tulikuja City Mortuary. But surprisingly, tunakuja sisi ndio tumefiwa, lakini tunaambiwa tuvae gloves, tutoe mili ya wapendwa wetu. Tulitoa mili na pia tukaambiwa tu identify. Hata hiyo sio shida. Shida ni tumekuja hapa from that day, tukakuja the following day, tukaambiwa tungojee daktari, hakuingia. Tukatumwa kwa anti-terrorist police unit, tukaenda huko, wakatuambia watatupatia askari leo asubuhi. Kwa kweli tuliamkia huko asubuhi at around 8, tukapewa askari, tumekuwa na wao hata sasa wako hapa ndani, lakini daktari hajapatikana. Lakini sasa tulipokaa tukasikia daktari anafanya mili mingine postmortem kama ya ule mheshimiwa aliaga dunia. Hebu niseme hivi, nataka kuappeal kwa serikali, wacha kutesa watu wa chini. Hao watu wa chini waliamka, na hakuna serikali tulichagua kwa heshima kama hii serikali ya William Ruto. Kwa hivyo inatakikana wachangamke. Tunaonaga wakichangamka, tunaona akina Kalonzo wakikuja kwa City Mortuary kutetea wengine, na tuwaone wakija kutetea watu wa Mandera. Hao watu wameenda kutafutia watoto wao, lakini wamefanywa kiunyama. Hakuna mtu amepigwa risasi chini ya 10, na it's very sad, it's really pathetic. The government should come up, muamkie, raise up to the occasion, kuja saidia hawa wananchi. Kujeni, hawana pesa, hata wajue watazika mili na nini. Kwa mfano wale watu wanaenda huko Western wako na miili miwili, surely hawa watu hata hawana kitu, hawakuwa wamelipa pesa zao, wamekuja bila anything. Saa hizi wale tuko Kiambu, si senator wako area, muamkie, mwende muone hizo familia, muwasaidie, wabaieni hata kama ni sanduku, wazike familia zao. Sisi hatuna haja na kama hii kitu imeshindikana, tupewe mili twende tuzike bila hizo postmortem. Mili haitazikwa ati alafu ime. Sisi tumekubali watu wetu wameaga, wamepigwa marisasi. Hizo zingine hatuna kesi, tupewe mili yetu twende tuzike, lakini security haiko sawa at all. Watu wamepigwa, watu wameuawa, maskini wanauawa hohehahe. Kwa nini Government pathologist hapatikani, saa ile ni maskini ameuawa, lakini kama ni tajiri amepatikana. Wameanza kwa matajiri, wacha maskini wabaki hoe hai. Mungu atakuja kuwasaidia. Otherwise tuna appeal, mkuje this to the occasion, saidiani hawa watu wenyu respective government representative. Kama ni MP, amka enda uone watu wako. Kama huko ni Kamwangi, huko Gatundu North, Kororia, amkia mapema, ona watu wa Kamwangi huko Gorongo. Kama ni Juja, Koimburi, unajua hizi ripoti. Kuja tu tusaidiane, tunajua wewe ukitusaidia. Kama ulisaidia Kihenjo Junior akazikwa, Wamunyoro akatuma 100,000. Kuja mshikilie, nyinyi ni watu wa national. Hata kama ni Wamunyoro, atumie watu wa Bungoma pesa, atumie watu wa Kiambu, wapatie hata kama ni 50,000. Tutafurahia. Sisi tuko tayari kupokea anything. Tupatieni pesa tuzike wapendwa wetu. Thank you so much. Mimi ni rafiki wa familia na pia mimi ni kiongozi wa kijiji yetu. Thank you so much.
Asante.
Asante sana.
Thank you, thank you. Yeah.
Na maybe tukurekereria hau. Tukurekereria hau mweroreri na taguo wakigwa ntwaria Gĩthwaĩri kĩrĩa kĩraikara kĩrahana ta gĩgũtũikarĩra hanini toguo tũkugĩte twĩ haha nja wa City Mortuary, na tukire kwaria na family ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩigua hihi mateta mao kũrĩ thirikari nĩkĩ thutha wa family ciao gũkorwo makĩũragĩrwo kũrĩa mwena wa Mandera na njĩra ya kũhũrwo rithathi, na tuoka tukorwo tukinyita riboti yao ya ũrĩa mangĩthika mĩĩrĩ ya endwa ao kana ũrĩa mangĩneo mĩĩrĩ. No kũringana na ũrĩa maũndũ mathiaga, angĩkorwo nĩ accident, angĩkorwo nĩ shootings ta icio, mũtingĩheo mĩĩrĩ ĩtekĩtwo postmortem, na nĩkĩo metereire postmortem kuma mũthenya wa Tuesday toguo marakiuga, na marakĩhoya thirikari ĩkorwo ĩkĩmarĩrĩria kana ĩkorwo ĩkĩmateithia nĩgetha maheo mĩĩrĩ ya ciana ciao mathi magethikĩre. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau Jefferson.
Yes.
No ũkorirwo wĩna tarĩ gĩkiugo ũngĩaria.
Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya akenya aitũ nĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũrerorera hihi riboti ĩno na nĩ ũigua, no igua tuna andũ a kaunti ya Bungoma haha, tuna andũ a kuma Kiambu County Na nginya andũ a kuma kũrĩa Meru, tafadhali angĩkorwo no wĩrorere hau wĩ either MCA, MP or anything, tafadhali kinyirai family ici nĩgetha cituĩke cia gũteithĩka na maũndũ matuĩke ma gũthiĩ na mbere.
Meru.
No igua andũ aya MP arakuire ona ndaninĩte thikũ 2, nĩ wamba kũheo first priority, no mũthĩni athiĩ na mbere gũkoma gũkũ. Andũ aya marathĩnĩka nĩ wiki ya kerĩ, wapendwa ao marĩ o haha. Andũ aya kuma Bungoma no igua matũrĩte Nairobi tondũ maikaraga metereire rũciũ nĩ makaroka kũheo postmortem, magathiĩ magĩpostponagwo ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũramarora, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya. Mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ no muoyo nĩ muoyo. Koguo nĩ toguo nĩ gũkorwo nginya arĩa maratongoria, the people from county, Bungoma County, the senators, the MCAs and all that, the governor, tafadhali, you need to rise up and now come take charge and represent your people. These are the people who voted for you, so it's time and it's up to you to stand with your people. So
Na kĩũria kĩrĩa tũroria nĩ hihi kaĩ gũkoragwo kwĩna mũruti ũmwe wa wĩra wa thirikari atĩ nowe ũngĩka postmortem? Nĩ tũĩ kwĩna mandagĩtarĩ aingĩ mangĩruta mawĩra macio. Rĩu tũgweterera mũndũ ũmwe athiĩ agĩkaga mĩĩrĩ yothe postmortem nĩgetha tũheo mĩĩrĩ? Ũguo nĩguo family ĩroria.
And also to the governor Nairobi County, kindly ingilia kwa hii jambo ndo at least hizi familia ziweze kusaidika.
True.
Ni aibu sana, wengine wana complain hakuna makazi, na leo hii wengine wako hapa City Mortuary. Nyinyi ndio mmekataa na mili, mnasema mnataka kufanya postmortem. Hamuwasaidii, hamuwapatii postmortem. Wanasema hao hawana haja na postmortem, wapewe mili wakazike, na bado kila siku wanaamkia hapa City Mortuary na hawapati mili. So itakuwa ni yes, itakuwa definitely.
Magari ya kubeba mwili. Magari.
Oh, mko na magari za kutoa mwili.
Tuko na magari za kubeba mwili.
Si gari ĩkũrũkĩte nacio
Kama hii ni ya Gatundu, ile ingine ni ya
Aya.
cash na
Oh,
Bungoma, ile ingine ni ya kwetu Juja.
no irĩrĩhwo citaripwa.
They are here.
Oh, mlikuwa mmeshachukua
We are paying them.
Yeah.
magari mkuje.
It was confirmed.
Tuhamishe mili tupeleke karibu na nyumbani.
Yeah.
Ndio hizi magari ziko huku na zitalipwa.
It's so sad.
Wow.
Na huyu na hata hajakuja, tunashinda tukiuliza, wanatuambia anakuja anakuja.
Na hii ni siku ya tatu pia hizi magari.
Tunatoka place yenye tunatoka na mafea na hata hawana huruma hata.
Wow. Poleni sana, tukwihoka atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩona video ici na makorwo magĩteithia family ici nĩgetha makorwo magĩthika andũ ao.